Yes, wana Jodaka Standard TV, karibuni sana katika siku hii ambayo tunaangalia yale yaliyojiri katika tetesi za usajili za hapa Tanzania. Yani tunavyosema Tanzania hapa Dar es Salaam, yani Kariakoo, yani tunavyosema Kariakoo ni Simba na Yanga. Mara leo utasikia Mgunda mtaka huyu, mara utamsikia Yanga wanamtaka labda Inonga. Ni kitu ambacho kinafurahisha na kinaburudisha katika tetesi za usajili. Ukisikia tetesi za usajili manake kwamba ndo maana zinaitwa tetesi. Inawezekana kawa kweli au kawa ni uongo, lakini sasa mpaka inafikia kuwa kweli ni pale ambapo mchezaji huyu ambaye anaongelewa na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na magazeti kwa ujumla akaisha sajiliwa baada ya dirisha kufunguliwa na kufanya matokeo ya kwamba alisha saini kwenye timu husika ambaye alikuwa anaongelewa. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Jodaka Standard TV. Mchezaji muhimu sana ambaye anaongelewa sana katika mikono ya Simba Sport Club ni wachezaji muhimu ambaye Mgunda amewataja, yani kwamba hadi magazeti na vyombo vya habari vingi sana vimeripoti, lakini sisi tulikuwa nafuatilia zaidi kiundani ili tuweze kujua kiundani zaidi. Ni mtu ambaye anaitwa Fiston Mayele na mchezaji ambaye anaitwa Bangala, ni wachezaji ambao wanawaniwa na Simba Sport Club, yani Mgunda ambaye anaitwa Mgunda Juma Mgunda, kocha mkuu wa Simba, kutaka kumwasainisha watu kwa dau lolote lile. Ni tetesi ambazo zinaongelewa kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club likiongozwa na Mgunda. Mgunda akinena ya kwamba angependa kufanya kazi na hao watu maana wana uwezo. Ni tetesi hizo, lakini pia vyombo vya habari vingine ndivyo vilivyoripoti, nasi tusiwe kama vile labda tutaki kuwatendea haki wale subscriber wetu. Tumeamua kuleta na habari zinafuatiliwa na sisi tukiwa nje na ndani ya Simba Sport Club ili tuweze kupata habari kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, habari itakavyokamilika nasi tutawaletea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ndio Jodaka Standard TV na mimi ndio Fabdi.